Thank you so much, Mr. Speaker, na bunge la Jacaranda. Mimi ndiye Kinyongo Mesheke, kiongozi wa vijana Kenya mzima, National Youth Leader, United Opposition, incoming MCA Umoja Two Ward, Embakasi West Republic. Asante sana.
Maliza unipe zangu.
Mr. Speaker, niliwaambia hapa jana tunafanya kitu inaitwa
Kiongozi wako.
Mimi ndio natoka huko.
economic sabotage. Sisi hatuendi kung'oa barabara, reli, hatuendi kurusha mawe na hatuendi kuchoma taya.
Hatujaisikia.
Na umeona Kenya mzima, na nikawaambia our economic zones kama watu United Opposition tutafunga. Tukaanza hapa Nairobi CBD, hakuna business ilikuwa inaenda hakuna business ilikuwa inaendelea hapo. Tukaenda Kiambu tukafunga barabara. Mumeona Embu, kijana mdogo John Gitonga Mukunji amefunga Embu mzima, lakini to the highlight ilikuwa Nyahururu town in Laikipia County. Biashara zote Nyahururu town zimefungwa. Niambie William Samoei Ruto hivi, sisi hatutaki mambo ya economic sabotage, lakini tumetufanya tufike hapo.
Si ni kaunti zetu? Si ni kaunti zao? Si ni kaunti zao? Kwani kaunti
Sisi tukifunga zone, sisi Wakenya wengine ndio tunaumia, na already tunaumia. Hii mafuta tunakuambia tu hapa hadharani, punguza VAT.
na si
Simple. Na sisi unataka Kiswahili gani? Wewe unajiita daktari, mtu amesoma, lakini it's as simple as that. Mtoto wa form 3 ama mtoto wa grade 10 wa business anaelewa mambo nasema hapa. He can adjust. Punguza mambo ya levy. Mafuta ati unaweka levy hadi ya railway gani? Punguza mambo ya levy mingi. Ati unaweka petroleum, unaweka levy kama sita za nini? As simple as that. Wakenya tunaumia. Sasa hii ukiguza, nilikuambia hapo, ukiguza mambo ya petroli unaguza every sector of economy. Sasa hii hata mtu anazunguka hapa, hata ambulances utaona sasa hizi zimeanza kupanda bei. Na tunajua hata hapa ambulances hapa Nairobi tu kilomita moja sijui inalipishwa 3000. The minimum you can take for ambulance kutoka Umoja mahali mimi nasimama MCA hadi Kenyatta Hospital unalipa 7500. Sasa itaongezewa, najua. Sina hiyo ukweli, lakini najua itaongezewa. Ukiguza hiyo kitu, hata student shule, kila kitu umeguza. Mr. President, wacha kuwa kichwa ngumu. Hata president wa United States anaambiwa hiyo kichwa ngumu yako ndio italeta hii nchi mahali kunaenda itaenda vibaya. Nimeona umeshika vijana ambao walikuwa wanaandamana, au vijana walikuwa innocent, walikuwa naenda kutetea haki yao. Unauliza nini, Mr. President? So the Minister of Interior, ukiona kijana before you shoot, kwanza jua huyo kijana anataka nini. Hakuna uwezi walikuwa town, hakuna watu wameng'oa reli, hakuna watu wamerusha mawe, hakuna watu wamefanya nini? Ama wameiba, hakukuwa na wezi.
Uko sure?
The only vijana wamekuwa kwa street ni wenye wanatetea haki yao. So the government of William Samoei Ruto, sisi ukisikia tunasema one term ni upuzi. Unajifanya wewe ni the president, you can rule this nation with decree powers, na hiyo hakuna. Mr. Speaker, kama utaniruhusu nitaongea kitu hapa inaniuma. Na nitaongea kitu hapa inaniuma na niume sana. Huyu kijana ametoka hapa ni Ambani, rafiki yangu, ametoka kwetu Murang'a. Murang'a ni a city of billionaires. Lakini mimi nataka kuambia gavana wetu hivi wa Murang'a County, Gavana Irungu Kang'ata, umekuwa gavana wa PR. Juzi nimeona ukilaunch kitu inaitwa app. Lakini sisi hatuna shida na wewe. Kuna huyu kijana wako anaitwa Senator Joe Nyutu. Sasa hii unapora mali ya kaunti yetu ya Murang'a. Lakini seneta wetu amekuwa kigeugeu. Na mimi niambia party leader wangu Rigathi Gachagua, tafadhali tafadhali, sisi hakuna watu wao watu wanakufuata, kuna wengine hapa tutakutolea. Na saa hii mheshimiwa wangu Mwangi wa Iria ashadikilia kiti ya interest, haki ya Mungu tunaongea, lazima tutatoa huyu jamaa. Kumbuka huyu mheshimiwa Joe Nyutu ndiye alikuja mara ya kwanza akasema 2027 lazima akatakutoa na asijue atapatia nani kama deputy president. So tafadhali, kaunti yetu ya Murang'a, mheshimiwa Rigathi Gachagua, inaibiwa na tuko na senator na tuko na governor. Na la ajabu sana tuko na advisors wa county ambao ni mabillionaires, chairman wa Equity Bank Ati wewe unajiweka unajizindia kwa kaunti, lakini kaunti yetu inaibiwa. Mimi Rigathi Gachagua, tafadhali twende Murang'a tutatue hiyo mambo. Asante sana.
Speaker, asante sana. Mr. Speaker, kwanza mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, mko na roho chafu sana. Huyu kijana anaitwa Ambani alikuwa anateseka hapa sana. Just imagine Ndindi Nyoro anachukua kijana yenu anasomesha, ni nyinyi tabia yenu tu ni two term, two term, two term. Kijana yenu anateseka hapa. Kuna mwingine anaitwa Sakaja hapa, alikuwa anaitanga tu Sakaja hapa, analala njaa, wanaume wanamdanganya hapa, watamuoa na wamuoi. Sasa ndio huyo mwenye mnatusi Mbuta Lucas ameamua kumsaidia. Rigathi Gachagua anamsaidia. Waluhya nyinyi mshaisaidia mlao gani hapa kwa bunge? Waluhya mdomo ni mingi na hakuna. Ndio huyo nani anasaidiwa na kabila nyingine. Nyinyi mnasaidia wale wenyu na nini? Mdomo ni mingi tu tam na hakuna kitu mnasaidia watu hapa. Sifuna bado hana pesa. Sifuna bado. Sifuna bado hana pesa. Sifuna ni nini? Ni senator. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu moja. Nyinyi mnasema watu wajaenda maandamano. Sisi tulikuwa na lawyer, Kotogo pesa, Songa Songa, mimi na kijana mwingine kwa hapa. Bwana, mlikuwa wamemwaga DCI, wamevaa tu amevaa tu kama yoyo. Akikuona tu umevaa kofia nyingine kama hii yangu. Hii risasi ama jela. Mimi nilichukua kofia yangu niliingiza tu kwa Saidumi hapa. Hapo niliingiza huku. Niliingiza hapa, nilisunda hapa. Mimi nimekimbizwa kama gari ya miraa. Wakaniambia nyinyi ndio mnatembeanga na Babu Owino. Na sijui na sisi ni Sifuna na James Orengo. Wewe lazima kule marago. Lakini mmoja akasema huyu jamaa kuna lawyers wengi sana msimchukue. Kuna James Orengo kwa hapo, Babu Owino kwa hapo, Sifuna kwa hapo, huyu jamaa atatusumbua. Wacha huyu takataka aende. Tukaachiliwa. Mimi akanitusi takataka wewe enda. Na mimi nataka nikwambie DCI, hiyo maandamano tunatetea mama yako, tunatetea baba yako, tunatetea mtoto wako. Wewe ukiua watu ukijua hata wewe siku moja utakufa. Ukipeleka mtu jela tujua hata wewe utapelekwa jela. Na utapelekwa jela huko mbinguni, si hapa. Wacha nikwambie DCI, sisi hatuongee hapa kwa sababu tuko na raha, hatuna kazi na Wakenya wanateseka. Wewe unatumiwa kama suruali ya malaya, alafu unakuja unasika mwanadamu kama wewe, unampiga risasi. Hata wewe utakufa kwa sababu watoto wenyewe wanakuanga bubu. Mimi nakwambia DCI mwenye uko hapa, mtoto wako atakuwa bubu, atakuwa na mafanya mdomo hivi.
Mate inatoka kwa mdomo.
Mate itatoka tu kwa sababu mmelaniwa. Shetani nyinyi. Badala mshika makriminal wanaibia watu, mnashika watu wanaenda maandamano. Mwache walileta haki ya kwenda maandamano. Mtu mwenye anaenda maandamano ajiibia mtu unamshika kwa nini? Unamchapa risasi ya nini? Wacha tukuambia, Rigathi Gachagua alisema mzuri jana, msiende maandamano, wamepanga magutu wa kuchapa watu na kushika watu. Na kumbe alisema ukweli. Masubaru zilikuwa zimejaa town kila mahali. Ukitembea tu ni Subaru. Unaona unaweza ona Subaru usimame. Unakimbia hadi kwa nyumba ya landlord. Mr. Speaker, wacha nikuambie mambo ya Oburu ati ameenda kutafuta Kalonzo Musyoka. Mimi nilikuambia siku tulikiwa pale nini? Pale Nakuru. Bwana Speaker, wacha kuongea bwana pressure na mimi, wacha kuongea, tulia Speaker. Speaker, wacha kuwa good. Mr. Speaker, bwana Gladys Wanga na Oburu Odinga walikuwa pale inaitwa Ringiti pale huko kwetu wakifanya mkutano. Wanapigiwa kina Babu Owino simu, lakini kitu James Orengo aliambia nani? Alimwambia kitu moja, wewe ni mzee wetu. Kitu utafanya wewe kuja tu, lakini wale Masangwenye wasikuje. Wakikuja wakae nyuma. Batulia bwana Sangwenye, tulia. Gun, tulia. Nakuambia ukiona huyu jamaa ameenda kwa Ruto, kwa nani, kwa Kalonzo. Huyu jamaa huyu mzee amefinywa. Na mimi niliwaambia hapa for free. Mimi unajua kutoka nizaliwe ndo nimejua Oburu kama Raila Amolo Odinga amekufa. Sikuwa najua kuna brother mwenye yako kama huyu. Na ametuonyesha vituko, sijui mbweksi, sijui weka mawe. Si hatuna DJ. Bwana huyu jamaa ni sarakasi bwana. Na mimi niliwaambia for free hapa. Ndugu yangu William Samoei ni mtu mjanja kabisa. William Samoei ukiona akikusifu anakutumia. Ashatumia hawa Wajaluo, sasa wamebaki bila kitu. Ndio wanaweza kuabudu akina James Orengo. James Orengo wataweka mawe. Mtu akikuja akiwa kwa backbencher asikuja kutupanga. Na mimi nataka niulize hawa Masangwenye wako hapa, wewe sipika venye kwa mtu wa tuta. Hawa Masangwenye wenyu wakirudi huku kwenu utakuja? Ama utabaki na huyo Sangwenye wenyu William Samoei?
Atakuja.
Mimi nataka niwaambie mbaki huko kwa huyo tutamu yenu. Na tunataka tuwashinde pole pole. Tunataka tu nyinyi mkuwe na wao watu kwa sababu nyinyi watu wa siasa upigi kura. Wewe ni mtu wa siasa. Watu lock gani? Wewe upigane kura. Kura inapigwa kwa baa.
Mr. Speaker, nikimalizia, hawa watu wanadanganya William Samoei. Hawa watu wapendi William Samoei. Unaona ile pesa wanapatiwa ndio kwa sababu wanapenda William Samoei. Hawa watu wana agenda, na mimi nataka niwaambie, hata muweke goons, muweke polisi, nataka niwaambie William Samoei ni one term, ni shoti moja akiendanga kukaa na bibi yake kwa mlango yake. Asanteni.
Mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027.
Kabisa.
Na mimi nataka kuzungumza kwa mambo ya Mheshimiwa Excellency Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Na nataka nijibu Gachagua kitu kimoja, ya kwamba jana ulisema afadhali mungechagua Raila Odinga. My friend, hakuna afadhali. Hiyo Ruto 10. Hakuna afadhali. Hakuna afadhali. Hakuna mambo ya afadhali. Raila alikuwa kwa ballot box, mukaacha Omundu Mugoroki kehehe ayuko. It's no longer there, my friend. Ruto ndio wako na Ruto anaenda miaka 10. Ya hakuna kitu kama hiyo, my friend. Huwezi kutuambia saa hii ati tungejua tunge.
Yes.
My friend, unafikiri kuna mjinga?
Hakuna.
Saa hii sisi kama wana Western, tunasema rais ni nani?
Yes.
William Samoei Ruto Odhiambo.
Hatutoki. Kwa sababu kuna watu wamejua ya kwamba wanachagua then wanatulazimisha kama dawa ya ukimwi.
Yes.
Then wanakuja kutuambia angalau ningejua singefanya usharati. My friend, ukisahau zini umezi.
Hiyo haiwezi.
Endelea tu.
So mimi tunasema ya kwamba Gachagua hakuna afadhali, ati tungejua. My friend, maziwa ikimwagika haizoleki tena.
Na akitaka izoleke watusanyie ID yote ya Mount Kenya kwa kiondo.
Kabisa.
Mutuletee tujipigie kura wenyewe.
Hii content si yako.
Oh, asante.
Hii si content yako.
Asante.
Ulishaongea ukamaliza.
Asante.
So mimi nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Daktari Rigathi Gachagua, tafadhali heshimu daktari mwenzako William Samoei Arap Ruto.
Kabisa.
Heshimu William Ruto. Ya kwamba uchaguzi ikiitwa sasa unasema angalau sasa leta Jaluo, hawatachagua.
Wisdom.
Hawatachagua.
Kweli.
Leta Muluya, hawatachagua.
Kweli.
Hawatachagua. Saa hii wamejificha nyuma ya Kalonzo, my friend. Ruto William Odhiambo miaka 10.
Wisdom, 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 wisdom.
Ngazi.
Wisdom.
Hakuna cha tafadhali. My friend, kama William alishinda kama ako nje, si mnasema uko na kura?
Yes.
Pigeni kura yenu kwa Kalonzo. Sisi tunampigia William Ruto.
Ruto.
Na tujue ni nani atakuwa rais 2027. Hiyo tunataka kujua nani atakuwa president. Kwa sababu saa hii Gachagua anazungumza maovu atinafanyika kwa serikali. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa former deputy president Gachagua turudishie bilioni 3 ya net.
Kabisa.
Ukisharudisha bilioni 3 ya net, basi zungumzia maovu ya serikali.
Yes.
Ya pili, rudisha pesa, rudisha chakula ambayo ulipewa wakati ulikuwa Dio Molo.
Yes. Kabisa.
Ukisharudisha hiyo chakula basi tutakusikiza. Huwezi kuwa wakati ulikuwa Dio ulipewa chakula ya msaada kupelekea wananchi ukauza.
Bana.
Sasa hii unazungumza Ruto mwizi. Mwizi namba 1 ni Gachagua.
Pesa ya wajane.
Hiyo ndio mwizi namba 1. Pili, mwizi ambaye ameiba pesa ya neti ya mama ambao wanafaa kuenda kujifungua ni nani?
Yes.
Rigathi Gachagua.
Gachagua. Then sasa Gachagua anatuambia ati sisi amechukua vijana wawili watatu kutoka Luo Nyanza na wengine kutoka Western, ati wanataka kusema ya kwamba ati unataka kupangana wa Munyoro.
Hawezi.
My friend, Mheshimiwa Gachagua, mimi siwezi kukutukana mahali popote, siwezi, but lazima nikuambie ukweli.
Yes.
Yes.
Ukweli ambao inakukaa chini unajua ya kwamba kijana ananiambia ukweli.
Yes.
Hapa 2023 kama sio William Ruto, Maina Njenga angekuwa marehemu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu nani? Gachagua.
Gachagua.
Sasa unatuambia kama unaweza organize kuwa Mkikuyu mwenzako, chairman mwenyewe, then Muluya, Mjaluo atakuaje kwa mkono yako?
Mjaluo Mkamba. Ataua. Ataua.
My friend, tuache kudanganyana ndugu yangu. Muluya yoyote, mimi nasema bila uoga.
Yeah.
Mheshimiwa anatembea kama uko gari ya Gachagua sawa, unaenda nyumbani.
Hey! Mapema.
Huh?
Mapema.
Wisdom, wisdom.
Mheshimiwa Babu Owino daktari, kama uko gari natembea na gari ya Gachagua unaenda wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Mheshimiwa Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, kama uko gari ya Gachagua unaenda wapi? Nyumbani. Kwa sababu ni jamaa aliyerauka saa 10 asubuhi kupanga namna ataeliminate Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Then sasa anakuja kudanganya na machozi ya mamba ndani ya bahari ati afadhali Raila Odinga tungemchagua. Kwa nini hakumchagua Keheo mundu mugoroki? Eh? Machozi ya mamba hatutishwi nayo ndugu yangu bana.
Kweli.
Gachagua ni kiongozi ya ukabila kubwa Kenya.
Kabisa.
Mimi sijaona mwanaume anapanga kuua mtoto yao badala aite Maina Njenga karibu amwambie kwamba mimi kama deputy president naomba tufanye kazi pamoja. Yeye anafanya njama ya kuua Maina Njenga kwa sababu atanang'ang'ania kingpin ya Mlima Kenya.
Gachagua bye. Bye, Gachagua.
Bwana, sisi tunasema ya kwamba tuko na viongozi wengi sana Mlima Kenya. Na hii tunataka kuambia Gachagua, sisi tunatambua Mheshimiwa Maina Njenga chairman mwenyewe.
Kabisa.
Hii mambo yako ndogo ndogo, puzi ndogo ndogo huwezi kutuambia bwana. Enda kwa Maina Njenga, kuna Mluya, kuna Mkisii, kuna Mjaluo, kuna Masai, kuna Mswahili, kabila yote wako kwa Mheshimiwa Maina Njenga. Kila mtu ako kwa Mheshimiwa Maina Njenga. Basi ukienda kwa Gachagua ni lugha moja, terere ne ure ne goka ne goki. My friend, lazima tuseme ukweli.
Kondo Mogoro.
Ukienda kwa Mheshimiwa Chairman Maina Njenga utapata kabila zote. Therefore tunatambua Chairman Maina Njenga. Huyu ndio kiongozi ambaye tunasema. My friend, sisi Kingpin ambayo tunajua Mlima Kenya ni moja. Mheshimiwa Chairman, Chairman ndio mali yake mvua inanyeshea nje. Maina Njenga ndio vitu zake inakulwa na watu. Maina Njenga ndio hata mali yake inakulwa na wadudu. Ni nini Gachagua analisha hapa Kenya?
Hakuna.
Gachagua analisha nani?
Hakuna.
Bwana, kwa Maina Njenga tutapata wanaume wanalishwa na wanaume ambao ni kabila tofauti na Maina Njenga. Maina Njenga ni Mkikuyu. Gachagua ni Mkikuyu. But huwezi linganisha uongozi wa chama na Maina Njenga na uongozi huu beberu unaitwa Mheshimiwa Gachagua. Huwezi, my friend. Then mtu kama msomi Babu Owino anafuata ubeberu. Ati Mjaluo afuate Gachagua. Kwani wewe sisi hatuna kichwa? Bwana, mtu kama mtu ambaye msomi kama Edwin Sifuna, mtu ambaye anaongea Kiingereza Nyerezi, anafuata huu beberu. Then pia Muluya ati sisi Gachagua anapelekwa jana.
Hawezi.
Bwana, lazima Muluya ajue kwamba kama mnataka uongozi lazima murudi pamoja kama Waluya. Na hii tunataka kusema bila uoga. Yule kiongozi ambaye kuna maadili Western Region ni Mheshimiwa Papa Francis Atwoli. Hapo ndio tuko.
Watu.
Huyo ndio kiongozi. Gachagua ni senzi sana. Akina Sifuna ni senzi sana. Sisi tunasema ya kwamba Western Region lazima kiongozi Francis Atwoli apewe heshima yake.
Kabisa.
Na tunataka kuomba Atwoli ita mkutano na jamii ya Mulembe, kaa nao chini, waambia kwamba tunataka mageuzi Western Region. Kwa sababu saa hii ukienda Western, kampuni William Samoei Arap Ruto ameanza kupanga kampuni wetu, kampuni zetu za Western. Then unapata gargaria watu ambao wamekuwa chizi wanachukua pesa babangu Uhuru Kenyatta, anataka kumislead Waluya ati wao sijui nyingine ni Tawe, sijui mimi ndio Sifuna. Sifuna Sifuna gani? My friend, what is Tawe? Sisi tunataka Atwoli aite kina Mudavadi, akina Wetangula, akina Oparanya wakalishwe pamoja, waamue kiongozi wa jamii ya magharibi ya kwamba ni mtu mmoja, tuende mbele na William Ruto, tujengewe SGR na tusonge mbele na Mheshimiwa Atwoli.
Kabisa rais.
Hii jambo yenu hatutaki kitu kama hiyo. Na hii nataka kuonya mtu yeyote, usikuje kwa media kutukana James Orengo. Wajana Orengo afanye siasa yake vile anafanya. Usikuje pia pande kutukana Mheshimiwa Samuel Atandi. Wacha kila mtu afanye siasa yake. Usikuje tena kutukana Raymond Omolo. Kila mtu afanye siasa yake.
Buru pia mjuzi bwana.
Usikuje pia kutukana Oburu Odinga. Kila mtu afanye siasa yake.
Kabisa.
Usikuje kwa media kutukana Mheshimiwa Babu Owino.
Wazee na wanga.
Kila mtu afanye siasa yake. But tunasema ya kwamba lazima heshima ikuwe kati yetu. Kwa sababu hatuwezi kubali sisi kama jamii tunapigana. Na hivyo tunataka kuambia Mheshimiwa Babu Owino, tunakupenda tukuchukii, but wacha kupigana na Raymond Omolo. Omolo ni kiongozi wetu, huyo ndio mtu ambaye anaweza kusaidia na ina information kwa serikali. Therefore Raymond Wuod Kanyipir, daktari, lazima apewe heshima yake kama kiongozi wetu. Lazima kila mtu apewe heshima yake. Therefore hatutaki malumbano ya Wajaluo kwa Wajaluo. Huwezi kuwa kiongozi wetu ambaye tunaangalia hapa mbele na unaita wengine sijui idiot, sijui wengine takataka, sijui wengine senzi. My friend, lazima tukue na decorum sisi kama jamii. Lazima tukue na heshima kati yetu. Therefore nasema kwamba kiongozi ambaye anatupigania saa hii ni Mheshimiwa PS Raymond.
Oh! Wakanyithir.
Hapa kuna tafadhali, sijui mimi nani, sijui mimi nani. Kama umeona umeshika vitu zako umetosha mkono, tupatane kwa kiwanja. Huyo ndio kiongozi wetu. Hata nikitoka hapa natembea bila uoga. Hakuna askari ambaye anaweza kunipeleka. Unanishika unanipeleka wapi? Na niko na William Ruto, niko na Raymond Omolo.
Yes mwenyewe.
Eh? Na nikiangalia pande niko na jeshi.
Yes.
Nikiangalia pande pia niko na Maina Njenga.
Yes.
Nikiangalia pande niko na Ali Hassan Joho.
Yes.
Unanipeleka wapi mimi?
Hakuna.
My friend, lazima tujipange kama vijana. Na lazima tujue nini tunatafuta.
Yes.
Jambo la mwisho.
Yes.
Nataka kusema Kasarani constituency 2027.
Yes.
Lazima tuchague watu ambao wanasaidia watu.
Yeah.
Na tumeidentify kiongozi ambaye anasaidia watu, ambaye yeye kazi yake ni kutoa kwa wananchi. Therefore ndio nataka kusema kwamba wewe kama kuna kiti yako ambayo mvua inanyeshea nje, enda nyumbani.
Mapema.
Kama hujai kulwa kitu zako, enda nyumbani.
Tafadhali.
Tunataka wale viongozi ambao wanajituma kwa niaba ya wananchi.
Yes.
Ndugu zangu, lazima kiongozi inaonekana wakati mkono yake inafika wakati wa dhiki.
Yes.
Lazima tujue kwamba kiongozi ni nani, kiongozi anatoka wapi. Therefore nataka kusema Kasarani 2027, Victor Mwangi Bishop Kanyari ametosha ama hajatosha? Ametosha ama hajatosha?
Ametosha. Mungu bwana.
Lazima 2027 tuchague watu wa Mungu. Tunasema Kasarani constituency 2027 lazima tuchague Victor Mwangi Kanyari.
Kanyari, tibini.
Hadi wataka viongozi ambao wanafanya kazi. Tunataka watu ambao wanasaidia wananchi. Kama wewe ni mwizi, umeiba ukapea nani? Kama wewe ni muongo, umedanganya nani ukapea nani?
Hey.
Huyo muongo yetu, huyo mnasema mwalagai huyo, huyo ambaye anasimama na wajane, huyo ambaye anasimama na watoto, huyo ndiye achaguliwa.
Hey. Hey. Ndio. Kabisa.
Wewe na akili yako na masomo yako na digrii yako, hakuna mtu unasaidia. Huyu Kanyari, huyo Victor, huyo Bishop, huyo mwanaharakati, huyo mwenye kipindi ndio mbunge wa Kasarani 2027.
Jowi! Jowi!
Saa hii sisi kama vijana tunaenda na wale watu ambao wanasaidia sisi. Mtu amenyonga tae akiingia hapa CBD haonekani. Huyu Kanyari anaishi Njiru, hapo ndiye anasaidia naye watu. Tena nataka kutuambia saa hii umekuja na Range Rover, umekuja na Lamborghini, Lexus, limousine, hatunataka kura yetu na Lamborghini. Huyo Victor Prophet Kanyari, huyo ndio mbunge wa Kasarani 2027. Hii hakuna mambo ya kudanganywa. Hii Kanairo, hii Capital City, lazima tukuwe na wamama wawili 2027. Mmoja kuwe women rep, mmoja kuwe county boss. Na hii tunasema kwamba women rep, mimi si mkabila, mimi ni Mkenya daima. Hapo nasema kwamba Tabitha Mutinda ndio women rep.
Rais, you are very wise. You are wise.
Hapa tunataka kubalance kila kitu na tunasema kwamba kama wana Nairobi, mimi siasa ya ukabila tutaki Nairobi. Nairobi is a capital city na lazima capital city iongozwe na kabila zote. Wewe kama unafanya kazi tunasimama na wewe. Madam Tabitha Mutinda ndio kiongozi ambaye tunataka wa women rep.
Rais, you are wise. You are wise. Go.
Na mimi nataka kurequest mama ya kwamba Mama Tabitha nominated senator, bunge la wananchi Jacaranda wako na groups. Tunakuomba mama, ukitupa 500,000 si mbaya mama.
Hey, Mama tupa bwana. Rais, you are very wise.
Hiyo sio pesa ya mjukuu wa bunduki, hiyo ni pesa wana group wa wana Jacaranda.
Kabisa, maendeleo.
Na hiyo ndio pesa ambayo ita empower wa mama. Na hiyo ndio pesa ita empower wa vijana.
Kabisa.
Hiyo ndio pesa ita empower wana media. So ukileta hiyo pesa uletie mjukuu wa bunduki, unaletea wana Jacaranda ambao kuna kula lako mama.
Kabisa.
Mimi sitaki unionge, Mimi sitaki uniite. Mimi nataka chukua 500,000. Leta kwa niaba yangu kama rais wa Jacaranda. Nitagawa hizi group. Kila group iko na certificate, kila group iko na account. Kila mtu apokee pesa yake.
Kabisa, rais, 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 rais. Rais, you are wise.
Jambo la mwisho ambayo ni ya mwanamago tena mwana Nairobi, mama mchapakazi, mama Pauline Njoroge, mama networking, mama ambaye msomi, mama ambaye anajua nini, lazima tulete county boss ambaye anajua Pauline Njoroge. Na hapo Pauline Njoroge wamejua mtu atapangana, wapangane huyu kijana wetu huyo, wapangane tu hapo mbele huyu kijana wetu, wapangane tu hapa na kina Sifuna. Wao wakipangana, sisi hatuna shida na wao, kila mtu anakula kwa refu ya kamba yake. Therefore hatuwezi kataa Pauline Njoroge. Wako kwa mirengo yao, wao ndio wanajua wanapangana. Sisi tunataka networking, mtu kama Pauline Njoroge. Hatutaki kuchagua mtu kwa sababu yeye ni mrembo kwa sura. Hatutaki kwa sababu wewe uko na nyasi. Tunataka mtu ambaye anaweza empower watu. Tunaelewana wanajana Nairobi? Tunaelewana vizuri? Tunachagua akili. Therefore tunataka kuambia networking. Mtu ambaye kuna network, Madam Pauline Njoroge, tafadhali madam wetu, kiongozi ambaye anatarajiwa Nairobi, tunakuomba kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Wewe pia kama kiongozi ambaye kuna network, tuletee 500,000 peke yake.
Rais, you are wise.
Hiyo sio pesa ya mjukuu wa bunduki rais. Hiyo ni pesa ukileta hapa madamu wetu ambao unatarajiwa Embakasi, inatarajiwa Nairobi. Ukileta 500,000 umeleta kwa wana Nairobi. Bunge hili inaongozwa na kaunti tano: Embakasi East, Central, West, North na East, nani, naitwa South. Hizo zote iko wapi? Under bunge la mwananchi Jacaranda. Therefore, Madam Networking, Madam Pauline Njoroge, Madam ambayo tunatarajia hapa Nairobi, tafadhali dada wetu, tunakupenda ya kwamba tunakuomba hapa katika bunge la Jacaranda. Mimi hakuna haja unipee handout. Mimi nataka wao ukishapanga mimi niko sawa.
Hapo rais. Rais.
Ukishapanga hii bunge langu mimi niko sawa madam. Hapa kuna wana media, kuna wenye wanaongea, kila mtu amejipanga kwa group madam wetu. So tunakuomba Pauline Njoroge, siasa zako hakuna mtu atakutusi. Hakuna mtu atakukejeli. Sisi tunataka empowerment la bunge la mwananchi. Tumekaribisha kila mtu include Geoffrey Rigathi Gachagua. Hakuna mtu anapinga.
Kabisa rais, hatujui kupinga rais.
Include. Sisi tunataka maendeleo. Sisi hatutaki vurugu. Sisi hatutaki fitina. Sisi hatutaki rungu. Tunataka empowerment. Bunge hili ni ya demokrasi. Tuko na one term, tuko na two term. Na hao watu wa one term pia tumewaruhusu walete wadosi yao wafanye empowerment katika bunge hili. Watu wa two term pia wameruhusiwa kuleta wadosi wao wafanye empowerment.
Kabisa rais. Kabisa mrezo.
Kwa sababu sisi ni watoto moja wa nyumba moja. So mimi kama baba yao nakaribisha mirengo yote, one term na two term, tuletee empowerment.
Kabisa mrezo.
Jambo ya mwisho. Sasa hii ni ya nyumbani, hii ni ya Kichina.
Yeah.
Wadwa wacho kama kendo wanuoyo kendo waloso kwadhi Kisumu City, Kisumu County iluongo nodhumo.
Kamano rais. Wazi. Kabisa rais.
Wawacho kama 2027 wadwa ni wayier governor manyalo konyowa, governor man gi network, governor madwaro dongruok kaka Senator Professor Tom Ojienda.
Eh. President. Ojienda.
Na hii tunasema bila uoga. My friend, it is our turn, wakati wetu ndugu yangu. Nyong'o amemaliza. Profesa akitoka, profesa ndiye anafanya nini?
Anaingia.
Si ndio hivyo? Profesa kwa huo profesa matibu donjo nade?
Emmanuel.
Madonjo. Hii Nairobi pia tumesema kuna profesa sijui kuna dokta wao pia wajipange. Lakini Kisumu wetu, Kisumu nyaka yier ng'ama nyalo gero industry, ng'ama nyalo gero kambi, ng'ama nyalo ndiko jopiny kaka Professor Tom Nuona kende Professor Tom.
Ojienda. Ojienda.
Felix Owino, na mimi nimetoka katika bunge la Mombasa, bunge la Changamwe. Mimi ni mzaliwa wa Homa Bay, nimelelewa Kisumu, nikaanzia kazi yangu Nairobi, sasa niko Nairobi na Mombasa. Na mimi nasema two term kwa William Samoei Ruto. Kwa sababu gani nasema two term? Mimi niko on record kupinga William Samoei Ruto mara mingi sana, lakini nilikuja nikajiita kwa mkutano.
Nikajiuliza, hii team ya one term ikiongozwa na yule mkora kutoka Wamunyoro, ni lengo gani wanayo na Wakenya? Na nianze kwa kusema hivi, tukichangia mada ya leo, mada ya maandamano, nitasema hivi, ndugu zanguni, kama mtu anapenda busu lazima apende mate. Namaanisha nini nikisema hivyo? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaitisha maandamano, alikuwa mstari wa mbele katika hizo maandamano zote. Maandamano zote Raila alikuwa mstari wa mbele na msichana wake kando yake. Gari ya Winnie Odinga hata ilipigwa risasi. Lakini huu mkora, huu mkabila ambaye hana ajenda na Wakenya, ni siasa za kulipiza kisasi, siasa ambayo itatupeleka popote. Ana organize maandamano, anaenda anajificha. Huyo ndio mtu ambaye mnataka kutuambia ati 2027 tumpigie kura aje aongoze nchi yetu, atupeleke wapi? Rigathi Gachagua atatupeleka wapi? Mheshimiwa naye Kalonzo Musyoka mwaka 1997 alidanganya baba zetu, mimi nawatafutia kazi. 1997, mtu ambaye alikuwa 25 years in 97, saizi yako almost 59. Saizi yako almost 59 huko. Sasa tena mnataka kutuambia tupatie Kalonzo. Sasa sasa hii atakuja kutafutia nani kazi? Kama wenye walikuwa wanatafutia kazi 97 alishindwa. Kwao unaambiwa kwa kina Kalonzo ukitembea ufunike uso, uvae buibui hata kama wewe ni mwanaume, maana vumbi kila mahali, hakuna barabara. Huyo atakupangia barabara huyo? Anajua mambo ya barabara? Anajua mambo ya hospitali? Si atakuja kutuongezea majela venye alifanyia watu wao huko? Hiyo ni siasa ambayo tunakataa. William Samoei Ruto ni mtu ambaye ni kama aliletwa na Mwenyezi Mungu kusaidia nchi ya Kenya. Katika serikali hii ya William Samoei Ruto na hao watu ambao walienda maandamano juu ya mafuta, hii VAT ikiongezwa in 2023, ambaye alikuwa chair wa budget alikuwa ni Ndindi Nyoro. Chair wa budget in 2023 alikuwa ni Ndindi Nyoro. Siku hizi leo hii, kwa sababu mziki ulibadilika, walizoea kucheza Mugithi, sasa hivi tunacheza Ohangla. Anataka kutuelimisha venye William Samoei Ruto anafanya biashara na nchi ya Kenya. Hawakutuambia jinsi Uhuru Muigai Kenyatta wakati anatoka uongozini Kenya ilikuwa imepoteza trilioni 4. Hautawahi sikia mtu akiongelea hiyo, lakini ilifanyika. Kwa hiyo sisi tunakataa siasa za udanganyifu, siasa za uongo na siasa za kurudi nyuma. William Samoei Ruto na hii serikali yake sasa hivi ukitembea Kenya, ndugu zanguni, kama sio sites unaona zikijengwa, yani Nairobi inainuka, uchumi wa Kenya inainuka. Hatutakubali siasa ya kudanganywa, siasa za peni mbili, ati one term. One term, wewe ndio ulikuwa deputy president wa half term, hata kumaliza one term. Hautatulazimishia Ruto awe one term. Ruto ni kijana mdogo, mpaka 2032 ndio tuamue kama ataenda ama atabaki.
Thank you very much.
Kwa sababu we bado ni mdogo, umri yako bado ni mdogo. Yeye ameona mingi, ameona mingi. So venye tu watu wa one term wamejipanga ni vizuri sana, lakini Gachagua ukitisha maandamano, wewe pia make sure unaenda. Si tunatutuma. Gachagua, make sure wewe tumekuona kwa street. Jitokeleze. Kwa sababu wakati tunapigwa tear gas, wewe sasa hiyo uko kwa nyumba. Hatutakubali. So Gachagua, ukipanga make sure uko na family, chukua hata mtoto yako mmoja ule unapenda sana. Ndio tuone hii nchi inaenda good direction. Lakini kama sijaona mtoto ya Gachagua kwa maandamano, siendi. Ndio nakupenda kama kiongozi wangu, unasaidianga hii bunge sometimes.
Hapana.
Si kuna watu wamesaidia hapa?
Wapi?
Si kuna watu wamesaidia hapa?
Wengi.
Bwana, mkuwe na shukrani bwana.
Wengi.
Mtu akisaidia mtu kuwe na shukrani. Gachagua amesaidia members of this bunge. Not once, not twice, not thrice bwana. Kwani ndio hautaenda mbinguni wewe? Spika, hautaenda mbinguni. So nikimalizia, mimi ningependa kusema our leaders of this country, our leaders of today, please have manners, moral values ya kucontrol nchi hii. Na sisi 2027 tunasema tunataka kubadilisha hii nchi, na wale rogue leaders wote wanaenda nyumbani. Moja yao tunaanza na William Samoei Ruto, ya pili tunaenda na Sakaja anaenda nyumbani, then tunamreplace na Babu Owino. Ya tatu, Esther Passaris anaenda nyumbani, Mr.
Watatu.
Speaker, tunaleta Tabitha Mutinda. Asante sana.